Kimeumana.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Namu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja ni kuibia tu siri mtazamaji, na huu mtaa tumekuja kwa ajili ya kuweza kukagua wale wote ambao wanakuwa wanatumia bando la hovyo hovyo, wanaacha kwenda kuchukua luta ambazo unlimited, postpaid za bando ambazo ni unlimited kwa bei nafuu kabisa. Kwa nini unakuwa unafanya vitu vya ovyo ovyo? Sasa mtazamaji, nimekuja mtaa huu nikimuona mtu yoyote anapita basi ni kumlatua fimbo. Kama unavyoona kameramani simama kule, tunaanza msako wetu mkali, na sielewi hapa nianzie wapi, sielewi kameramani, tunaenda hivi, tunaenda hivi na msako umeanza mkali, na nikuibie tu siri mtazamaji, hapa kinachofanyika ni kumnasa yoyote yule ambaye atafanya upumbavu wake na kichapo chake kitakachoendelea hapa leo. Mtazamaji, namuonea tu huruma, namuonea tu huruma kwa sababu nitaenda kuvunja mtu, nitaenda kuvunja tu mtu. Oye, inakuwaje nani kama kawaida fresh.
Oe, kama niambie mwanangu. Fresh mwanangu.
Wapi huko ndugu yangu?
Saizi naingia tizi mwanangu, si unaelewa? Yeah.
Tizi wewe mchezaji. Mtazamaji, umeona sasa bwana mkubwa ameanza kunijibu majibu ambayo hayaeleweki. Unaingia tizi, alafu unavyoingia tizi unanifanyia hivi, maana yake unanikoroga, unanifanyia hivi, maana yake mimi unanitukana, unanifanyia hivi.
Hamna mwanangu, kwa sababu naingia tizi, naingia kufanya zoezi la sauti. Si unajua tena wasanii mwanangu, tunafanya zoezi nini? Kwa sababu unajua mtu yoyote anapokuwa msanii lazima uwe na zoezi la pumzi. Kwa hiyo sasa naenda kufanya mazoezi ya pumzi, baada ya hapo niachie kitu kikali watu wasikilize, si unaelewa?
Mtazamaji, umesikia amesema ana ugonjwa wa pumu, ana ugonjwa wa pumu, na huko anakoenda amesikia kwamba yale machozi ya nzi ndo dawa ya pumu. Kwa hiyo huko anakoenda ni kwamba anaenda kuchukua dawa ya pumu hiyo ambayo ameelekezwa na mganga wake bwana mkubwa. Kwa hiyo wewe unaloga, umeenda kwa waganga, si ndio?
Hapana, kwa sababu mimi mpaka nimepita hapa nilikuwa napita zangu afu na haraka kinoma, kwa sababu nataka niende hivi ili
Wewe msanii wa nini? Yaani wewe msanii wa nini? Yaani wewe msanii wa nini?
da, mi naimba sana, mi naimba sana. Yaani ukisikia mtu anaimba sana, yaani ukisikiliza
Msanii gani wewe? Mbona hatukujui? Unaimba kitu gani? Wewe msanii unaimba kitu gani?
da, mi naimba nyimbo zote duniani. Mi ndo naitwa Diklopa, yani dawa, mume wake shetani, Diklopa, mume wa shetani ndio mimi, yani dawa. Ukiuliza Diklopa
Mtazamaji, kumeshachangamka. Umeona bwana mkubwa anasema yeye mme wake shetani, maana yake yeye kila siku anamfyonza utamu shetani. Sasa ukijaribu kuangalia hii ni dharau na ni kitu ambacho ni fedheha. Sasa bwana Diklopa, nataka utuimbie mziki wa aina yoyote ule ambao wewe upo nao kichwani na tuenjoy.
kanachona ledeshe kakinipaga kitu kapedeshe dododo kakinipaga kidogo no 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 kakifungaga za kwake midomo nikipiga mangoma ama pia nono kakinipaga paka ile midomo yumalete unono unonono kakinipaga kitu yama piano yumalete lete o lete ledeshe ledeshema watoto wanabamsi wanainama watoto wanabamsi wanainama watoto wanabamsi wanainama yamani pia dem pia dem pia dem pia dem pia dem pia dem guana.
Yeah man. E bana mtazamaji, huyo ndo Diklopa. Bwana Diklopa, mtandaoni unatumia jina gani?
Ndo jina langu hilo baba, Diklopa. Yaani ukishasema Diklopa yani dawa aka mume wake shetani, tunaelewa?
Tunakupata.
Ya, yani dawa ukiuliza tu Diklopa, ngoma yangu ambayo ya mwisho nimeachana na Harmorapa inaitwa mke wangu shetani. Maana yake mimi
Ah, kumbe umerekodi ngoma na Harmorapa.
mimi Harmorapa nimefanya naye kazi, Harmorapa nimefanya naye kazi, ni mwanangu na nimefanya naye kazi. Yaani yule ni mwanangu. Yaani ukizungumzia mwana yule ni mwanangu na nimefanya naye kazi.
Ah, na hiyo nyimbo inaitwaje?
Mke wangu shetani niko na Harmorapa ya.
Sasa umeona, amesema kwamba yeye ni mke wa shetani. Huyu bwana mkubwa anasema yeye ni mke wa shetani, na shetani kila siku usiku anamfyonza huyu bwana, anafyonzwa na shetani. Sasa ukijaribu kuangalia hili jambo halijakaa vizuri, na sisi kama na mimi kama afisa siwezi kukubaliana na hili jambo, bwana mkubwa kuweza kufyonzwa na shetani inakuwa sio sahihi sana. Sasa bwana mkubwa, huku umesema unaelekea mazoezini.
Ya, naelekea mazoezini. Si unaona unyama wewe mwenyewe, si unaona unyama. Yaani ukiangalia unyama.
Asa miwani hii, miwani umenunua
Hii miwani baba nimenunua, hii miwani nimenunua hela nyingi sana mwanangu. Yaani nimenunua hela nyingi yani.
au sio?
Yeah.
Haya, unaweza ukatupigia hesabu ya nani hivyo vieni vieni hapo shingoni bei gani?
Yaani hapa ukipiga kama hela yote, yaani hapa ukipiga kama hela yote, yaani ukipiga hapa
Tuambie, usiseme kama hela yote, unaanza kuizunguka serikali. Sema umepiga bajeti ya, umenunua bajeti ya shingapi, usituambie hela yote. Hela yote ili iweje? Wewe niambie umenunua shingapi ili tujue wewe unalipa kodi au vipi, au wewe na wewe mlowezi. Umenunua kama shingapi?
hivi shalipiwa kodi. Yaani hapa nimenunua, yani ukicheki hapa nimenunua, yani ukipiga hesabu tu ya vieni pamoja na hizi pete kama milioni 2, kwa sababu hapa nina silver na nini hapa.
Mtazamaji, angalia uongo huo, angalia uongo huyo bwana ameanza kutudanganya, anasema hivi vieni tu na maya mapete haya kama milioni 2. Si uongo ulio kisiri huo. Huyu bwana mkubwa ni muongo. Sasa kwa kuwa ni muongo, na umeona bwana mkubwa yule amecheka. Bwana mkubwa ameshacheka. Amecheka bwana mkubwa, anasema kwamba huu ni uongo ulio kisiri na amefurahika vizuri kabisa. Sasa bwana mkubwa, wewe ni mtuhumiwa, sogea pale. Wewe umeshanaswa, sogea pale wewe.
Kivipi tena mwanangu?
Sogea hapa wewe, sogea hapa wewe.
Oya mwanangu.
Unaanza unabisha kitu gani?
Unanichukuliaje mwanangu? Unanichukuliaje mwanangu?
Na kuchukuliaje vipi?
Sasa fikiria, ukikata hivi vyenu unajua gharama yake msee.
Haya, subiri.
Yaani gharama tu ya hivi vyenu wewe unajua gharama yake.
Gharama yake vipi mtazamaji? Gharama yake vipi? Gharama yake wewe unanielewa?
Yaani wewe oya sikiliza mwanangu,
Wewe huwezi kunipangia. Umeona hata mzee amechekelea.
oya sikiliza.
Mzee naye shahidi, mwenye gari naye shahidi. Sasa wewe bwana mkubwa huwezi kutuchanganya. Wewe bwana mkubwa huwezi kutuchanganya.
Nimefanyaje bwana?
Umesema wewe milioni 1, una uhakika hivi vyeni milioni 1?
Unapunguza mahesabu bro. Mimi nimekwambia vyeni nimenunua milioni 2 pamoja na hizi pete milioni 2. Ukipiga maximum mpaka mavazi.
Bado unaendelea kutudanganya, bado unaendelea kutudanganya.
Kuwadanganya, siwezi kuwadanganya kwa sababu
Haya, sasa wewe tayari umesha
kitu nachoongea mimi kwamba ni kitu ambacho kiko real. Yaani mimi nimeingia dukani mpaka wewe angalia kacha hizi nimevaa, kacha angalia kacha hizi nimevaa, zingine kama hizi silver, hizi silver.
Haya wewe. Umeona haya ndo matapeli, huyu ni tapeli, anatapeli watu.
Unaona? Unaona silver?
Sasa bwana mkubwa, kutokana na hili kosa kwa haya umepata matangazo mtandaoni, tumeposti.
Unaelewa? Yeah.
Matumizi ya vyeni kama haya ni marufuku hapa nchini, kwa sababu unanunua macheni haya, unaacha kufuga kuku, unaacha kufuga vitu vya maana, alafu unanunua vitu ambavyo havieleweki. Umepata hilo tangazo mtandaoni kwamba hutaki kuvaa vyeni vya gharama kiasi hiki? Umepata hilo tangazo?
Hilo tangazo mimi sijalipata kwa sababu mimi nimeingia dukani nimenunua vyeni vyangu ili kusudi mimi ni wake kama msanii, kwa sababu yeah.
Nauliza hivi, mtandaoni umeingia hujaingia?
Na mimi mtandaoni sijaingia kwa sababu kwanza bando lenyewe mimi bando lenyewe sina, kwa sababu hapo ukiniambia bando sina.
Subiri. Ina maana mpaka leo hujasikia post bando, postpaid bando kwamba tunaweza kukusababishia wewe upate bando la bei nafuu na unaweza ukapata ruta za unlimited bila kwa bei ndogo. Ina maana mpaka leo una ruta ya nani? Ruta ya kuweza kukusababisha wewe uweze kuperuzi muda wote.
Yaani hapa unavyoniona mimi, yani kiukweli sijui chochote kwa sababu mimi bando lenyewe huaga nikiweka la buku, yani buku tu nikiweka bando langu la buku fresh imeisha hiyo, kwa sababu
Haya bwana mkubwa, utanijibu swali, kwa nini ruta zinauzwa bei ndogo kabisa eh? Tigo Business postpaid bando zinauzwa bei ndogo kabisa, hadi ruta za unlimited zinauzwa bei ndogo kabisa, wewe unashindwa kumiliki kwa nini? Hilo ni kosa, shika chini uweze kula fimbo 10 uweze kuondoka.
yani mimi huwezi kunipiga fimbo 10, msanii mkubwa kama mimi Diklopa. Yaani siwezi kupigwa fimbo 10, yani kamwe siwezi kupigwa fimbo 10.
Yaani wewe huwezi kupigwa fimbo 10. Kameramani sasa kushachangamka, kamata maiki, kamata maiki, huyu anapigwa fimbo tu vizuri na unapigikwa vizuri. Wewe huwezi kunichanganya.
Niga sikiliza, wewe sikiliza.
Bwana mkubwa, kwa nini ukose bando na kati
Mimi nimepita pale njia.
kuna ruta za bei ndogo kabisa na unlimited unashindwa kumiliki kwa nini?
Wewe nakwambia mimi nimepita pale.
Postpaid bando, wanatoa bando bei ndogo kabisa, wewe unashindwa kumiliki kwa nini?
Sikiliza.
Na kuuliza kwa nini? Sasa kumbe wewe hunijui vizuri, mshenzi mkubwa. Kumbe wewe hunijui.
Sasa sikiliza mwanangu.
Nini nikusikilize nini unaanza?
Hapa sisi tumekutana wote, sisi ni wanaume, si ndio?
Wanaume nini?
Sisi mimi na wewe si mwanaume.
Hakuna wewe.
Mimi na wewe wasikiliza mwanangu wewe.
Wewe bwana mkubwa. Wewe bwana mkubwa.
Wewe mwanangu wewe.
Wewe bwana mkubwa. Wewe bwana. Wewe bwana.
Sikiliza mwanangu wewe.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Kitaa, kitaa kumechangamka, kitaa,